Seated here and they are being driven. Their future is being driven for many years because of the information that you carry in your mind. The place that you are is the information that you have. Your reaction is the information that you have. How you act is the information that you have. Now, the question that you are supposed to ask yourself, the information in your mind imetoka wapi? The source of the information that you have in your mind. Do you know why you are supposed to ask that? Because your tongue will respond to the mind. Sasa nikipata Kevo akiwa ameota jua pale, ulimi yake itaniambia aje? Mwili yangu sio mzuri, sisikii vizuri, basi niombee. Sasa ni ulimi inafanya nini? Ina confess. Ina confess nini? In relationship with the information where? In the mind. Now, kwa sababu hiyo kitu haikukua, what the work of the tongue is to create. So as long as you are confessing, because you have wrong information in your mind, what you are doing now, you are creating that problem that was deposited in the form of information. So it will come to reality through your tongue. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe unaona watu wengine hapa, ukiongea na mtu atakwambia mimi tulikosana mamangu akaniambia hii na mimi nafikirianga hii ndio shida ambayo nakuanga nayo ndio inanisumbua, sijui nani alisema nini. Do you know what is eating you? Sio kile kilisemwa, is how you see things. Your mind. Sasa ulimi yako inang'ang'ana ku create that problem into your life. Mwenye ameleta hiyo shida si mwenye alisema. Mwenye ameleta shida ni kutoka kwa mawazo kwenda kwa moyo. You are responsible of your mind. Sit down. May the Lord bless you. Sasa Mungu akamwambia Joshua, watch, don't turn either to the left or to the right on this book of law that my servant Moses taught you. Now, teaching that you are receiving now, teaching is changing of systems. Hii ndio inaitwa kufunza. Wakati wote unasikia mafunzo imekuwa introduced any place, any institution, anywhere, is the change of system. Wakati ambapo umepata mtoto innocent kama huyu anacheza pale, kile kinafanyika katika mawazo yake ni kwamba system ambayo anaoperate nayo kwa saa hii sio exposed kwa vitu ambazo ziko reality outside. That's why unaweza pata kwamba mtoto anaweza ng'ang'ana kupanda hapa. Wewe ndio unaona the risk because your mind has visited the risk. Sasa yeye kwa sababu mawazo yake, the system of the mind has never got that far, akiwa hapa anaenjoy, haoni risk. Bwana asifiwe sana. Don't be confused. Understand. Understand. Ndio nikueleze why do you think God, Yesu alisema kwamba ufalme wa mbinguni ni ya watu ambao wanakaa kama nani? Watoto. Let me show you something. Because wakati mtoto wako hapa na anang'ang'ana kuchezea mahali ambapo wewe unaona risk, yeye haoni hiyo risk, ni kwa sababu the system of the mind, just because it has never visited those risks, the safety ya huyo mtoto iko guaranteed. A very good example. Let me show you another example. My friend here. Kuwa na mtoto mahali akicheza, alafu nyoka itokee. Yeah? A very innocent baby. Utaona ya kwamba ameanza kucheka. Ameanza kuenjoy. Ameanza hata kucheza nayo. Unajua ni kwa nini? Wewe kwa sababu system yako imevisit that information ya kwamba uliambiwa nyoka ni sumu. And you have that information. And since you have that information in you, the mind has never given you the solution. Hallelujah. So the information that you have, like that, the information that you have can either access you to the solution or deny you the solution. Sasa kwa sababu uliambiwa the snake is poisonous, mtoto anapocheza nayo hapo ako safe. Do you know why? Si kwa sababu ni mtoto, hapana, ni kwa sababu mawazo yake haijavisit hiyo layer yenye wewe unaopaletia ya mambo mabaya. Ukiona hii nyoka unajua basi hii ni kifo. Sasa because mtoto hajafika that, mawazo yake haijakuwa exposed to that, unapata ya kwamba ako safe, 100% safe. Nini kinamuokoa? Nini kinamuokoa? Bwana asifiwe sana. Now, usifikirie ni watoto tu peke yake. Shadrach, Meshach na Abednego faced the same situation.
Hii ni maji, hii ni mafuta. Is the long what? Ona tu haitawaka. Hayo sasa unajaribu kufanya nini? That information that is in you is until you fight it, you will begin to see the results. Hallelujah. Because this information is what brings disability in your operation in the realm of the spirit. Let me tell you, the reason why you see people seated now, but they are still in the motion, in the realm of the spirit. They are seated physically, but in the realm of the spirit, they are moving. That's how you are supposed to operate. In fact, that's how you are supposed to operate. You are seated here. You're in a place seated, kama vile tumekaa. But your mind, in the realm of the spirit, the ability, the power that is at work within you, not that is at work in heaven, the power that is at work within you is designed to operate in three dimensions. Number one is to accelerate you in the realm of the spirit. Number one. Number two, to give you identity in the ends. And number three, to connect you to the source of the solution. That is the work of the power that is at work within you according to the scripture. So, mawazo yako ikicapture hiyo, you can be seated in an environment that is deadly, but it's only your body that is there. Your mind has found the exit na ishatoka. So in the next few minutes, your body will respond. Lakini shida ni kwamba you find your mind in captive. And no matter how much you try to do, you will still remain in the captive. As the man thinketh, as the man thinketh, as the man thinketh. Now, hebu ukijiangalia unaona kama wewe ni matokeo ya mawazo yako ama matokeo ya maombi. Unajua kuna watu they give some testimonies ambazo ukiangalia the testimony and the reality of the mind, unaona it makes sense. Hii ni chance tu. Hii ni kaneema tu kamekusaidia kidogo. But eventually ni kama sasa wakati unaenda unachukua nguruwe, unaiosha vizuri, halafu unaiweka hapa. After some times utaipata tena huko. Haijui uliiosha. Wewe ndio unajua uliiosha. So there are times sasa kulingana na nguruwe inaweza toa testimony. Do you know what? Hiyo testimony is not the result of the foundation of the true mind. That testimony is a result of someone's grace that carried you. So ni kumaanisha namna gani? You can be under the grace that is carrying you. It is not your mind that is carrying you. It's a certain grace that is carrying you. Remember, the Bible says, watu ambao walitoka Misri na Musa hawakufika Canaan. Tuko pamoja? Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwaambia nyinyi hamtaenda hata kama nyinyi ndio niliambia, lakini uzao wenu ambao hawana any information ya kule mlikuwa ndio wataenda. Nini kilikuwa kinawafight wasifike? The information of where they came from ndio ilikuwa inawafight, ndio ilikuwa inaleta havoc in the wilderness. Sasa Mungu akaona kuliko tusumbuane, nitawamalizia hapa, because you are not ready to lay down to offload what is in your mind. Ndio ni deposit new things in your system. You are not ready to do that because what we call repentance is the change of mind. Repentance sio kukuja kwa Mungu na kumwambia Baba, ninaomba unisamehe. Hiyo sio repentance. Repentance is the change of mind. How you have been thinking. Because I told you the other day, what you think is what you do. So kama unataka kuacha kile unafanya, acha kufikiria. Hakuna njia ingine. So kama unataka kurepent, the true repentance is change of mind. Na ni kutoka leo sitakuwa nikifikiria hii mambo. That's repentance. You don't need to go and pray for forgiveness. The forgiveness was guaranteed. We don't pray for, we received from the word go. We don't ask for forgiveness. Hallelujah. For God so loved what? The world. Indeed what? He gave. Then whoever believes in him shall not do what? So you are changing the mind because you believe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
As long as you believe that forgiveness was given unto me as a gift, then the next thing you're supposed to do is to change the system of your mind. That is what we call repentance. That's why Bible inasema anayefanya dhambi na asifanye tena. Hiyo ni kuambiwa namna gani? Change your mind. Hauambiwi enda and ask for forgiveness. No. You can repent today, repent tomorrow, repent Repent, repent, and keep on repenting, but you are doing the same thing every year. So wakati ambapo tunaendelea na haya majira, Hebrews chapter number 12. Sijui kama kule tuko sawa. Leo sikuwa nataka kuwapea vitu mingi, ma scriptures mingi, nini nini. I wanted to explain something that will change your Western. Yeah. Ukisikia unaumwa na mgongo, nakumbuka na hii mgongo ndio nani aliumwa nayo. Hii mgongo hii ndio ilikula nani. Sasa unaona hizo information, eh? Hata fulani alianza tu hivi. Sasa that's how the devil is killing you. Bwana asifiwe sana. Kiumwa na tumbo, sijui ama ni ile maziwa ya nani. Sitakuwa nikinunua maziwa hapo kwake tena. Na hiyo unga yake ya ugali ni kama ilikuwa imeharibika. Na ni unakula sana mpaka ufast. Bwana asifiwe sana. Unakula mandazi 6 asubuhi, my friend, hata kama ni wewe tumbo itakosa kuguruma kweli? Alafu unaanza kuiekelea mkono. I rebuke every spirit of disorder. I rebuke it in the name of Jesus. I will not die. You will die kwa sababu unaongeza baking. That information is what will kill you. Hata sio kile ulikula. That was walikuwa naambia mitume ya kwamba mtakula sumu na itafanya nini? Alikuwa anataka kuambia kwamba si kile mnakula kinawamaliza, ni vile mnavyofikiria kukihusu. Na that's why akawaambia ya kwamba huko nje watu wanasema nini kunihusu. Unajua, how you think about Christ is the solution. Vile unamfikiriaga tu kumuhusu, vile mnakaa na yeye, vile unamfikiria. So unajua vile unafikiriaga mtu ambaye unapenda, hivyo ndivyo itadetermine vile utakaa na yeye. How you think about that person will determine how you are going to stay with that person. How you think. Kwa sababu ukisikia mtu akisema kwamba mimi ni kukaa tu, lakini mimi mawazo yangu ilitoka. Nini ilitoka? Mawazo yangu ilifanya nini? So mwili itafanya aje? Itakaa. Hata mwili inatoka. Sasa unakuwa hapo, watu wamekaa hapo tu, lakini mmoja anaishi Kayole, mwingine anaishi Githurai, lakini wako kwa nyumba moja. Kwa sababu ya nini? Mawazo. Hata wengine wako hapa. The reason we are not blessed, kwa sababu unapokuja church unasema wacha tu nikuje kwa sababu niko karibu na mimi, lakini mimi mawazo yangu haikuangi huko. Let me tell you the truth, you are wasting time. You are wasting. Better go where your mind is, because you are wasting, you cannot receive anything. Bwana asifiwe sana. That's why if you study the scripture, in the battles that Jesus fought against the Pharisees, many of the time, ni ile Bible ina record inasema kwamba and Jesus knowing their mind. Umewahi come across that scripture, that verse? Na Yesu akielewa mawazo yao. So kile kilio kinampatia victory ni uwezo wa kuelewa mawazo yao. As long as you understand the minds of men, you can win any battle. You can win any battle. Hallelujah. Now look at that. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off every what? Let's read. Tulisema tutakuwa tunasoma kwa sababu ya watu ambao hawasomagi Biblia katikati ya wiki. Tunatumia hii. Na wanasoma kwa sauti. One to go. Hata leo mko wengi hivyo. Sawa sawa. Therefore,
Since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily obstacles, and let us run with perseverance the race marked out for us.
There are two things that I want you to underline here. Number one is something that is called everything that he does. Everything.
That hinders. Then number two, the sin that entangles. Those two things. Now, according to the scripture, nani anaambiwa aondoe pingamizi? Eh? According to the scripture, ina address nani? Very correct. Haya. In your prayers, let's take your prayer. Kwa maombi yako, unaweza maliza maombi kama hujaangusha vizuizi. Eh? Tukiamua tuombe saa hii, uko sure utasema amen kama hujaweka chini kila vizuizi? So hiyo ni vocabulary kwa system ya maombi yako, si ni kweli? Lakini scripture ni wewe inaambia ondoa, na wewe unachukua kile kitu unaambiwa uondoe, unakipeleka kwa maombi, na ni wewe unakijua. Sasa for example, ni kama vile niliuliza mtu mwingine, wewe unajua vizuri kuna vitu unafanyanga na ni mbaya, si ni kweli? Hata before uhubiriwe, si unajua kuna vitu unafanyanga na ni mbaya hata before uhubiriwe. Sasa unataka nikuje nikwambie na Roho wa Bwana ananionyesha uko na bibi ya mtu. Wewe hujui? Uko sure hujui? Kevo. Uko sure mahali ulienda na ukapiga tatu mbili, haukujua? Sasa unatukoja Sunday tukufunulie. So ulisahau. So tukuje tukufunulie tukwambie Roho ananionyesha jana ulikuwa umepiga vikombe tatu mbili mahali. Tukufunulie, si ndio? Yaani wewe sasa haujui. Sasa Bible inaposema ya kwamba you, wewe, lay aside everything that hinders. What does that thing that hinders you to think positively is something that is eating you inside of you. Any sin that entangles. Kuentangle ni ile kufungwa mguu. Unajaribu kuchukua hatua mbili tatu, ukifika ya ile dhambi inafunga mguu tena. Ikifunga mguu unarudishwa nyuma. Mshaona zile ng'ombe zilikuwa zinapelekwa kukatwa masikio? Inafungwa mguu. Eh? Na inafungwa ingine kwa pembe. Ikijaribu kukimbia kamguu kanavutwa nyuma. Haiwezi enda na tatu. That is the sin that entangles. Hallelujah. So the Bible inasema ya kwamba let us lay aside these things so that you learn the lace. The next verse. Next verse. Doing what? Now, where are you being told to fix your eyes? Fixing eyes is the changing of your mind. Weka mawazo yako kwa Kristo ambaye hauoni kwa macho, but he existed na alifanya hii mambo yote ambayo unaona, aibu ambazo unaona kwa mawazo, vita ambazo unaona kwa mawazo. The moment you change your mind in that dimension, Bible inasema ya kwamba then from that moment you can be able to sit with him because he also sat in that glory seat of God. What happens? The grace finds expression towards you. Unapata kwamba sasa pastor, kuna issue ilikuwa inanisumbua. The moment nilimpatia access into my life again, hiyo issue iliondoka. Because hiyo grace, as long as Mungu anajua halinipeleka kwa maisha ya Pastor Mumo, kwa sababu Pastor Mumo ndiye ako nayo. Hata nimuombe usiku na mchana, hawezi nipea mimi. Anajua vizuri. That's why unaona ya kwamba mtu ambaye anaitwa Saul, wakati alimwagiwa mafuta na Samueli, Samueli hakumfunza kutabiri. Do you understand that? Bwana asifiwe. Hakumfunza kutabiri, alimwambia unapoondoka hapa, the anointing that I've given you will connect you with the right people. So it is upon you to know how you are going to handle them. So ukiondoka hapa utapata kikundi cha manabii wakitabiri, jiunge na wao. Sasa ni upon you, mimi siwajui na wewe pia wajui, jiunge na wao na uanze kutabiri. In the process, the power of prophecy will come upon you when you relate with those people. So ni jukumu lako la kujua vile utakaa na wao, sio Samueli. Ni mwenye kupewa mafuta.
Ni jukumu lako la kujua vile utakuwa unawafikiria. Ni jukumu lako la kujua. Wacha niwape another thing. Wakati Yesu aliita mitume na akawatuma wawili wawili, he gave them two instructions. The first one, ile nyumba mtaenda mkaribishwe, muingie ndani, kile mtapewa mukule na mfanye nini? Na mkunywe. The next instruction aliwapea ni hii, msibebe mkopa. Don't carry anything. Why? Because the needs that you have, I have prepared men ahead of you who will satisfy you with everything that you need. Sasa swali ni hii. Yesu alienda na wao? Eh? Kwenye walikuwa naenda, Yesu aliwaambia wote ingie kwa nyumba ya mtu anaitwa Kinuthia, na wote ingie kwa mtu anaitwa Njoroge, na wote ingie kwa mtu anaitwa Kimani, na wote ingie kwa mtu anaitwa Handuru. Aliwaambia hivyo. Ile kitu aliwaambia ni kwamba ile nyumba mtaingia mkaribishwe, kila mtapewa. Swali ni hii, nani huyo anaweza kuweka kwake akupee chakula, ukule, ukunywe, ulale, akupee mavazi kama UPF? In other words, Yesu alikuwa anawaambia it's upon you kujua vile mtakofanya na hao watu mkaakae kwao. Ukimisbehave utalala njaa na Yesu abaki akiwa njaa. Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuambia mtafanya hii, mtafanya hii ndio mpewe chakula. Ah ah, is their wisdom. So when you see God bringing men into a life, it is not the assignment of God to keep them. It is the assignment of you to maintain them and continue enjoying the benefit that they carry. Lakini shida ni kwamba 2 Corinthians 4 and verse number 4, hii ndio scripture ambayo shetani nayo anakuja anatumia ili kukuondoa kwa sako ya watu ambao wangekusaidia. Mawazo yako inakuwa corrupted. Unaangalia huyu unamuona na picha ingine, unaangalia huyu unamuona na picha ingine, unaangalia yule unaona na kubeba wana. Do you know what? Those people that you think are weak and they are bad, they are graces that they carry that is meant to help you. Sasa umeshindwa ku maintain kwa sababu ya mawazo yako mbaya, halafu unaenda kushinda ukiomba. Hiyo maombi itajibiwa na nani? How many understanding what we are talking about? Bwana asifiwe sana. You have to know 2 Corinthians 4 verse 4. Wakorintho wa pili. For the God of this world has blinded and darkened the system of the thinking of so many people. Kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho wanafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua mtu anaitwa Gehazi na unajua mtu anaitwa Elisha. Yeah? This is a man ambaye angerithi mafuta, utajiri, the mantle ya Elisha. Lakini shetani alikuja akamwambia, my friend. Sasa you see how graces are destroyed. It's not about the devil. I mean, it's not about God. It's about how you maintain these things. Kuna mtu ako hapa kwa sababu kuna mahali ulipotelea watu. Ndio maana uko hapa. Na mwingine ako hapa kwa sababu kuna mahali ulipotelea mtu. Any way place that you free, you are praying from men and you are going to let to fall in the hands of men. So what you allow in your mind will determine how far those men can take you. That's what the Bible says. Give and men will give you back. Wewe unafikiria ni Mungu atakupea. When you give, men give you back. For men to give you back even more than what you give is about the relationship that you have with those men. Hallelujah. Yesu alikuwa na mitume, lakini hakuna mtu katikati ya mitume alikubali kubebea yeye msalaba. Hakuna. Nobody. Bwana asifiwe sana. So tusipige tu hapa, tupige dini hapa eti no fikirie tutabeba msalaba. It's a relationship. It's the relationship that you have will count what you are going to benefit, what you think. Watu huko nje wanasema mimi ni nani? Wengine wanasemanga hivi, wengine wanasemanga hivi. Okay, na nyinyi kwa sababu vile mnavyonifikiria hivyo ndivyo itadetermine ama nitawasaidia. Na nyinyi mnafikiria nini? How you think about something, the picture in your mind concerning something. That's why you cannot honor something that you have not thought. That's why unaona in the Christianity that we have today, Mama Irene, na umbo ingine hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Go and change your mind and things will begin to fix themselves one by one. Unaona mahali Fail au kufeli kwa sababu ulikuwa ufeli. Unaona hiyo kitu haikuwaka kwako. Haikukosa kuwaka kwa sababu ilikuwa ikose kuwaka. Ni venye ulichukua picha yako kwa mawazo na ukaona hii kitu haiwezi waka, wacha niondoke. That concept of your mind is what is destroying what God has given you. There's no persistency. There's no endurance. People are learning in long dimensions of thinking. And that's why we end up losing. Hatuna strong Christians, watu ambao wanaweza stick into something na waseme, no matter what comes on my way, I will still stand because I know that knowing is the change of your mind. I know my Redeemer lives. Bwana Yesu asifiwe sana. As long as I know that, that is the information that I have in my mind. And that is the picture that I have about my God. He is my Redeemer. As long as he lives, nothing can kill me. That is the information ambayo iko katika mikono na mawazo ya mtu anaitwa King David. And as long as he maintained that frequency, he won the battle. Thinking. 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 There are people that are go-getter. There are people that are aggressive. There are people here that are deliverer. But what is destroying them is the mind. How you think, how you perceive things, how you think about something is what is destroying you. That's why you got to produce strong men, strong people who can fight for true Christianity. Na imani ikasimama. Why? Kwa sababu any information that you see, any place, that's what you're thinking. That's why unaona kwamba we are being confronted into the patterns of the world. Instead of delivering the world back to the church, we are buying the information from the world and bringing it to the church. Why? Because our mind is that pattern. That's why utapata Christian mzima anaongea na lugha kwa mawazo yake ikiwa corrupted, atakwambia my dress. Kwa sababu the mind already kumekuwa nini? Ajielewi, ajijui, ajijui. Si kupenda kwake ni nini? Ni venye mawazo yake, mwili iko kanisani, mawazo iko duniani. Na upende usipende, mwili yako itafuata mawazo. So in one or the other, kuna wakati unakaa Mkristo na kuna wakati unakaa mdunia, whether you like it or not, kwa sababu that is where your mind is. Utavaa mzuri sana kwa sababu mawazo ilikwambia leo ni Monday, unakuwa mtu wa wapi? Kule mawazo yako imezoea. Mwili inarudi kwa back to the system. That's why hata ukiwa hapo unasikia unachoka. Si unasikia unachoka? Si unasikia unachoka? Oh, hata vile nakuangalia naona umechoka. Kuna mahali mawazo inakuambia twende. Twende. Na mwili yako sasa inasikia kufanya nini? Na kwa sababu sitaki kukosea mwili yako na mawazo, wacha nimalize ndio mwili ifuate mahali mawazo yako iko. Now this is now what you do to counterfeit the wrong information in your mind. Job 22 verse 28, very fast. Job 22 verse 28. To counterfeit. Very good. The wrong information. The wrong information in your mind. Hallelujah. Number one, confess the word of God. Don't confess what is in your mind. Usiconfess kitu katika mawazo yako. Do you know why? You shall decree. Give me that version. King James or New King James? New King James or King James itself. You shall declare, make a decree of something. Then it shall do what? It shall be. It shall be. So Bible ijasema which decree will you make. Haijasema which kind of declaration utafanya. It means any declaration that you make, it happens. So, do you know why? Because the mind has the power to create from the beginning. Whether you are born again or not, whether you speak in tongues or not, whether you have anointing or not, the tongue Kulingana vile imekuwa designed, inakuwa na power to create. So what it happens is the spirits waits for the information of man, because in the realm of the spirit they understand the position of a man. Now this is what happens. For example, when the devil wants to establish something somewhere, anajua vizuri hana uwezo wa kuestablish without man. The same case, there's nothing that God can do without man. That is the position of a man from the beginning. Are you understanding this? So shetani akijua ya kwamba kuna kitu anataka kuestablish, lazima atatwist mawazo ya mtu fulani ili aliye katika hiyo territory na ambayo mandate yake ni ya hiyo area, amchanganye kwa mawazo, amake a decree ambayo ilikuwa inatarajiwa from hell. Akishaifanya basi, now the demons and the principality from hell will begin to implement. Because according to the scripture and according to the system of the creation, man has been given authority and dominion over the earth. The devil has not been given that. It has been given to a man. So for the devil to dominate any place, any territory, any business, any marriage, there must be somebody involved. So he will change your mind, the way you think. Because he knows, nikichange, only one man existed called God. Hallelujah. And there's nothing else was there except him. That is your position. You exist where there's nothing. Wakati hakuna kitu, that is where you're supposed to take your position. After taking your position, number two, the Holy Spirit was hovering in the surface of the waters. The deep waters in you, out of your belly shall flow what? The what? Waters. The living waters out of your belly. Now the Spirit of God was hovering where? In the deep waters. So where was the Holy Spirit? In you. Are we together? Now, the man called God, and you are also God, according to Psalm 66, Psalm 82 verse 6, you are also God, and you are meant to create. According to the scripture, the man spoke, he made a decree, let there be. Now, the existence of man was felt by what came to existence. That is your position, my brother. That is the position that God wants you to operate in. Hallelujah. Wewe si mtu wa kutishwa, hati itafanyika, hati itafanyika. Go back to yourself and switch to yourself according to existence and where you are called, and make a decree. And the devil from hell will obey, because someone who is speaking has authority from the creation. Now let's change. That unasikia watu wakisema, unajua mimi siku moja nitakuua. And finally the death comes. Wanauana. Kwa sababu shetani alikuwa anataka hiyo. Na alikuwa anashindwa, nani atatuchinjia mtu hapa? Tujenge madhabahu ya damu ya mwanadamu hapa. Anakuja na twist, na twist mtu, na twist mtu aliye na authority. Ana make a decree. One day I will kill you. After that moment, the demons from hell implement that voice. Na zitakaa na hiyo sauti yako na hiyo usemi yako for years and years until ile siku kitu kitakusukuma mpaka uue. After umeua unaanza kureglect, hata sikuwa najua nini nilikuwa nafanya. Ni ukweli hukuwa unajua, lakini ile usemi ulimake na ikasainiwa hell na ikakuwa ni judgment umepitisha. That's why unaona Joshua aliposimama, alipobomoa ukuta wa Jericho, aliongea as a man in the position of authority. Akasema atakayejenga hii ukuta, mtoto wake wa kwanza chini, na atakayekuja kuweka gate last born chini. The devil was waiting for that. And I'm telling you, that prophecy remained in the lair until when another man with authority called Elisha appeared. Akachange hiyo decree. That's how powerful it is. It's not about the place of prayer. It's about the place of understanding. Know who you are. Then make a decree. The tongue will respond to your mind. Usikubali ulimi yako ifuate maneno ambayo iko kwa akili yako, ukijua hiyo akili haiko sawa. Usikubali kuongea wakati hiyo. Wakati amekoroga akili yako, umechanganyikiwa, uko na mahasira, usikubali. I know I'm taking much of your time, but let me explain this to you. Usikubali, it will help you. Usikubali. Umekasirishwa, umekosana pale na unasikia hata wewe kuongea kama mtu.
Wacha hata wao wajue pia ni mwanamke. No, that's not the place of argument. That's not how you show who you are, by talking nonsense. Hiyo maneno unaongea is a matter of time. Unajua vitu umeongea kuna tulianga. Sijui kama unajua hiyo. After umepiga kelele, umetusiana, umefanya nini, wanatulianga. Ni kumaanisha namna gani? Kuna mapepo ilikuwa imekuja na vikapu. Ilikuwa inataka hiyo maneno. Umalize kuongea, ichukue mpaka kwa court of law ya kwao. Vita imeisha. According to you, vita imeisha. Hata umekuja hapo ukisema mimi tangu nimsimamishe na nikampea lecture na nikamwambia sitakangi ujinga, aliachana mimi. Wewe unafikiria ni kushinda ulivishinda vita. Hiyo maneno uliongea tu ndio ilikuwa inangojewa hapo. Wewe sasa kulingana na wewe unaona alikuheshimu. Si kuheshimu alikuheshimu. Ni mtego ulijinasa mwenyewe. It's a matter of years. Ile maneno ulizungumza unaanza kuipata sasa hivi sasa. So don't do that. Don't do that. I beseech you, don't do that. Wakati unajua ni kubaya, have self-control as a fruit of the Holy Spirit. And God will be there to help you. So when you want to counterfeit the bad information and wrong information in your mind, what you do, you declare the word of God. You declare the scripture. You declare the scripture. I will not die. I will live to testify the goodness of God. This is my praise. I've been given mandate to take dominion according to Genesis. So this is my praise. Nothing will take me out of this place. You make decrees, positive decrees. Because Shetani alikuwa anataka uongee maneno ambayo itafanya uondolewe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Then from that moment you begin to rise up. You begin to rise up. You begin to rise up. Number two, to counter the bad information in your mind and to counter the low mind. Number two, very interesting. Very interesting. Very interesting. Very interesting. Mnakangoja hapo kwa number two? Ama tukasema hiyo siku ingine? Eh?
Sema sahi.
Eh?
Sahi.
Sahi. Na kama sio sahi ni sahi.
Eh.
Number two, to counter attack, to counterfeit the wrong information and the mind, but it was in the mind of God when he was delivering man. The Bible says, for God so loved who?
The world.
Who? Individual? Certain person? A certain clan? A certain tribe? A certain country? He loved who? So, which means there was nothing good was coming from world to God. Right? But he chose to love. Sawa sawa. Wakati anajua ya kwamba ako na capacity ya kuharibu na kuua kila mtu kwa sababu hakuna mtu alikuwa amefanya kitu kizuri. He chose to love. That mindset peke yake, unapoelewa what was in the mind of God when he loved man. Imagine huyo mtu ambao hutaki kuongelesha alikuwa kwa equation ya for God so loved. Sasa who are you to hate? Who are you to hate? And that's where the Bible comes now and says, adui akikuomba maji mnyime. Eh? Ni kweli? Inasema aje? Adui akikuomba maji, na usifikirie adui ni jina, ni mtu ambaye unasikia kabisa kabisa mkipatana kwa nabaya tutaletewa prayer item. Ule mtu unasikia kabisa kabisa mkipatana hivi naona ndiye yule, unaomba dunia ikumeze ama kutokee njia ingine. Lakini wacha leo niwaambie, there is no exit route. Leo ni kukaa kulingana na scripture. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu wakati unapompea mambo mazuri, usilipe mabaya kwa mabaya. Bible inasema kwa kufanya hivyo unawekelea makaa juu ya huyo mtu. So ni kumaanisha namna gani? When you live with unforgiveness, hiyo unforgiveness uko nayo with God. Hallelujah. It was with God from the beginning. Carry the word of God in every beginning that you have. Before you take any action, God. Before you react, God. Before you think, God. Before you move,